Kwa issue kubwa ambayo umekuja nao, bili za Maua Sama.
Yeah.
Natamani kujua idea nzima ilianzia wapi?
Of course idea tulikaa tukaijadili na tukaona ni rasmi sasa tuanze kuweza kurudisha kwa jamii. Of course mimi huwa ni mtu ambaye huwa napenda sana kutoa. Hata kama nakuwaga sina lakini natoa. So this time around tukaona to come up with this idea ya bili za maua ambayo ita deal na kurudisha kwa mashabiki zetu ambao ni wapenzi wa muziki wangu mimi. Kwa hiyo nikaona sio mbaya this time around tufanye hivyo na tutaweza kulipia bili kwa mashabiki zetu ambao wanakuwa wanashindwa kulipia kwa wakati huu. Na wanakuwa unajua kila mtu ana struggle zake, ana face so many things. Of course tumepitia mambo mengi hapa kidogo, uchumi umeyumba kwa watu wetu kutokana na corona, wengi hawajaingiza, lakini sio mbaya kushare na watu wako ama na watu ambao wanakusupport kila siku ukarudisha kwao. Inakuwa kwangu mimi ndio kitu ambacho nimeamua kufanya kwa ajili ya mashabiki zangu. So nikaona nirudishe kwao kama jinsi wao wanavyoendelea kunisupport kila siku. Yeah.
Mara ya kwanza nilivyoona title ya bili za Maua Sama nikajua kuwa labda kuna ile process mtu analipia vitu vyake kama bodaboda sijui bima na nini, lakini kwako ni kwa ajili ya kutoa. Natamani kujua process ya kuwapata hawa watu, mnawapataje?
Yeah. Na ndio kama nilivyosema leo ndo tumezindua, lakini kama kuna information nyingine zaidi tutaziweza kuzifuata, watu waweze kuniangalia kwenye mitandao yake ya kijamii. Of course baada hapa pia kampeni itaruka kwenye media, itakuwa inaelezea namna gani ambavyo tunaweza tukawafikia mashabiki na watu wote ambao wana shida na hizo bili. Yeah.
Muziki unalipa sana.
Yeah, unalipa na watu wamekuwa wanalipa viingilio kwa kiasi kikubwa na wamekuwa wanatusupport kuanzia mwanzo. Mimi nina miaka 5 sasa hivi kwenye zaidi ya 5 kwenye game. Lakini ni muda wote wamekuwa wanasupport. Hakuna hata siku moja hawajaacha kunisupport. So this time around nikaona sio mbaya kuweza kurudisha kwa japo kidogo. Yeah.
Umekuwa ukizunguka na Mwana FA mheshimiwa sasa hivi kwenye kampeni, na leo tumeona umemkabidhi bima kama sikosei ya watoto 100.
Yeah, za afya. 100. Yeah.
Ni kitu kikubwa sana. Natamani kujua ni changamoto gani nyingine ambayo uliiona kule Tanga kwenye jimbo ambalo mheshimiwa aligombea na unatamani pia kumsaidia.
Kwa haraka haraka mimi kwa sababu sikuwa na spend time nyingi sana kule, siwezi kujua changamoto zote ambazo watu wanapitia, lakini kwa sababu pia mimi nimetokea kwenye jamii hizo hizo na of course hata Tanga ni nyumbani, huwa naelewa kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Kwa hiyo nikajua kabisa kwamba kuna watu wanakuwa kama kijijini walikuwa wanashindwa kufikia wanashindwa kupata afya nzuri kwa sababu ya uwezo, ama wanakuwa wanashindwa kulipia hospitali. Kwa hiyo nikaona sio mbaya tu kama with this idea ili tuweze kulipia japo kidogo na tukarudisha kwa Mwana FA. Yeah.
Kwenye kitu kimoja ambacho vile vile mmesema mtawalipia watu hao ambao wana uhitaji ni vikoba. Unajua watu wanakopa sana kwa mtaani.
Hiyo umekazania hiyo.
Yes, of course, sababu mimi natokea Uswahilini unajua, na tunajua vile watu ambavyo wanakopa na changamoto zilivyo.
Yeah.
Kwa hawa natamani kujua tena, kwa hawa mnapataje au mnawezaje kujua kwamba huyu ameshindwa kweli kulipa pesa ile ya kikoba na kweli mnaweza mkamsaidia?
Kusema ukweli, watu wengi wanakopa. Watu wengi wanaishi kwa mikopo, hata matajiri wanakopa, umeelewa? Lakini kwa watu wenye nani ya chini, yani watu ambao wana uwezo wa chini wanakopa afu wanashindwa kurudisha, afu inakuwa pia inawakosesha amani, wanakuwa hawana tena nguvu ya kuzalisha, wanakuwa wana lose vitu vyao kwa sababu ya kukopa. Kwa hiyo mimi pia nimeshawahi kumuona mamangu anakopa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo najua struggle zake. So hata kama mtu atakuwa kweli ana shida, utamjua kwamba huyu ana shida. So jinsi ya kumfikia na jinsi ya kumjua tutaendelea kushare na kwenye page zetu, na namna ambavyo tunaweza tukawafikia watu wenye vikoba tutawafikia kupitia page zetu. Mtaona jinsi tunavyokuwa tuna deal nao kwa ajili ya kuwalipia bill, jinsi tutakapokuwa tunawafikia. Of course campaign haitakuwa tu kwenye social media, itaenda mpaka kwenye media.
Umesha kukopa ukashindwa kulipa deni?
Mimi sijawahi kukopa, ila nimeshawahi kukopewa.
Wakashindwa kulipa.
Nimeshawahi kukopewa.
Kuna wale watu ambao wakikopwa huwa ni waoga sana kwenda kudai deni lao. Wewe ni mmoja wapo.
Yeah, mimi tukikubaliana kwamba unanirudishia pesa siku fulani na kukopesha, lakini sasa unatakiwa uweke promise yako. Ukishindwa kuna nini, sitakuwa naweza kukimbiza nika. Kwa hiyo kama wewe mwenyewe conscience zako zitakufanya uniachie, ni kwa nini usinilipe basi
Hii Maua Sama ipo kwenye mahusiano?
Sasa Sasa leo tunaongelea bili za Maua, Maua sema amekujaje jamani?
Unaingizia na haya.
Ah, that's no.
Stories ziendelee kunoga.
Ah ah.
Okay, nikizungumzia kwenye nimeona uko nominated kwenye tuzo.
Yeah.
Mbona hapo useme tu nani?
Hayo ndio mambo ya kuzungumza. Uongo.
Okay. By the way, hongera kwanza kwa nominated kwenye tuzo za muziki huko Mambele na nini.
Mambele.
Tamani kujua I mean, uliipokeaje kuwa nominated na umejipangaje sasa?
Ah,
Kuna kushinda na kushindwa.
of course kushinda yote ama kushindwa vyote vinakuza. Unaelewa? Na the fact that nimeingizwa hata kwenye nomination, it means I'm one of the best, unaelewa? It means sio kwamba ni kitu ambacho sicho. So kwa upande wangu mimi nikishinda alhamdulillah, nikishindwa pia hongera kwa aliyeshinda. So to me that's yeah.
Story ni nyingi Maua, kabla sijakuacha ukapumzika. Uliwahi kupost na kusema kwa mapenzi anaumiza sana. Ulishawahi kuumizwa?
Hey, wewe hujawahi kuumizwa mwanangu?
Wewe kuumizwa?
Hujawahi kupigwa knockout?
Ulishawahi kupigwa knockout?
Yeah.
Tell me, how was it? Ilikuwaje?
Afu yani wewe acha tu. Sitaki kuongea mambo mengi.
Tell me kidogo tu na mimi nipate experience eh.
Oh, no, I can't say anything.
Okay.
It was bad, of course. It was very bad, lakini alhamdulillah tumerudi tena kwenye, sirudi tena, yani kufa ile nikafa nikaoza.
Kipindi kivile kuna ile tabia mtu kisha chana na mpenzi wako unaenda unamuongelea vibaya ex na nini.
Ah, mimi wala.
Okay.
Wala. Naongeleaga vizuri jamani.